Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kuadhimisha siku hii, ningependa kipekee kutumia fursa hii kwa ruhusa yako kuhamasisha kila mmoja wetu kupanda na kutunza walau miti mitano katika eneo analoishi. Wakati huo huo, tuhakikishe tunahifadhi misitu ya asili iliyosalia nchini kwetu. Tunapaswa sote kuilinda misitu ya asili na ya kupanda ili tuweze kuitumia kwa njia endelevu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, misitu yetu ni uhai wetu na tumekuwa tukishuhudia namna ambavyo mahitaji muhimu kwa kiasi kikubwa katika maisha yetu ya kila siku yanaitegemea misitu kwa njia moja ama nyingine. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutokana na misitu tunapata chakula cha binadamu na mifugo, tunapata nishati, kuni na mkaa, tunapata maji, tunapata dawa, tunapata rasilimali za ujenzi kama nguzo na mbao, lakini vile vile inachangia katika kurekebisha hali ya hewa ikiwemo kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hali hii imesababisha mabadiliko makubwa katika misimu ya mvua kwa ajili ya kilimo, ufugaji na mazingira kwa ujumla. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda nizungumzie mchango wa misitu kwa ufupi katika maendeleo ya uchumi wetu. Kama ambavyo tunafahamu, sekta yetu ya misitu ni sekta muhimu na imekuwa ikitegemeana sana na sekta nyingine. Misitu inaboresha vyanzo vya maji, lakini vile vile misitu inafanikisha sana kilimo na ufugaji. Misitu ni makazi ya wanyamapori wetu na imekuwa ikisaidia sana katika kukuza sekta yetu ya utalii pamoja na ufugaji nyuki. Kwa upande wa nchi yetu, misitu inachangia takriban asilimia 3.5 katika GDP, katika pato ghafi la taifa, lakini inachangia pia kwenye asilimia 10 kwa ajira kwa Watanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, uhifadhi wa misitu unatoa pia mchango mkubwa katika maendeleo ya sekta ya utalii. Mathalan, katika pato la taifa, sekta ya utalii inachangia asilimia 17, lakini vile vile inachangia asilimia 25 katika fedha za kigeni. Ulipotembelea banda la maonyesho la idara ya utalii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, uliweza kupata takwimu hadi Disemba kwa mwaka jana 2023 tumeweza kupata watalii takriban 1,808,205 walioweza kutembelea nchini na kuweza kutupatia mapato ya takriban dola za Kimarekani bilioni 3.37 ambayo ni sawa na takriban shilingi trilioni 8, na bado hujaweka faida nyingine ambazo ni za moja kwa moja na zingine zisizokuwa za moja kwa moja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nichukue nafasi hii kipekee sana kuweza kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa juhudi zake za dhati za kutangaza vivutio vya utalii kupitia filamu ya Royal Tour, lakini vile vile filamu nyingine ambayo tutaizindua mwezi wa 4 itakayoitwa Presidential Tour. Na yote haya ni mafanikio ambayo yameleta mageuzi makubwa katika sekta yetu ya utalii, ambayo tunashukuru pia kwa sababu misitu nayo pia imechangia kwa kiasi kikubwa katika kuweza kuikuza sekta yetu ya utalii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sekta yetu ya msitu ina fursa mbalimbali ambazo tunaamini tukizitumia vizuri zitaweza kutupunguzia umaskini, kutuongezea kipato, lakini kuendelea kujenga ustawi wananchi wetu kwa ujumla wake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunayo sera ya taifa ya misitu pamoja na mkakati wa miaka 10 wa utekelezaji wa sera hii ambayo imeweka umuhimu mkubwa sana katika kuhifadhi na kulinda misitu yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kupitia sera yetu hii ya misitu pamoja na mambo mengine, inahimiza ushiriki wa wananchi na wadau mbalimbali katika kuweka mchango katika kuhifadhi misitu iliyopo, lakini kupanda miti na kuhakikisha kwamba miti hii inatunzwa ili iweze kukua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, upandaji miti na uhifadhi misitu utalinda vyanzo vya maji, lakini pia utatusaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa na maisha endelevu.